لله افتتح كتابه بالحمد فقال: الحمد لله رب العالمين. ثم الحمد لله افتتح خلقه بالحمد فقال: الحمد لله الذي خلق السماوات والأرض وجعل الظلمات والنور ثم الذين كفروا بربهم يعدلون. ثم الحمد لله اختتم كل شيء بعدما ذكر مآل أهل الجنة ومآل أهل النار، فقال: وترى الملائكة حافين من حول العرش يسبحون بحمد ربهم وقضي بينهم بالحق وقيل الحمد لله رب العالمين. فله الحمد في الأولى والآخرة. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له الواحد الأحد الفرد الصمد الذي لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. رفع السماوات بغير عمد ترونها وأنزل القرآن ذكرا ودستورا للعالمين وأرسل محمدا صلى الله عليه وسلم رحمة للعالمين. وأشهد أن سيدنا وحبيبنا ومصطفانا ومعلمنا وقائد دربنا محمد بن عبد الله وعلى آله وأصحابه ومن سار على نهجه واهتدى بسنته إلى يوم الدين. أما بعد، فيا حماة الإسلام وحراس العقيدة، أوصيكم ونفسي بتقوى الله. يقول الله تبارك وتعالى في كلامه القديم وقرآنه المجيد: وإذ ابتلى إبراهيم ربه بكلمات فأتمهن قال إني جاعلك للناس إماما قال ومن ذريتي قال لا ينال عهد الظالمين. وإذ جعلنا البيت مثابة للناس وأمنا واتخذوا من مقام إبراهيم مصلى. اللهم صل وسلم وبارك وأنعم على حبيبنا محمد. Ndugu zangu Waislamu, baada ya kumshukuru Allah na kumtakia rehma na amani mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, Al-Islam dinu al-ibada, kullama jaat al-ayyam nantaqilu min ibadatin ila al-ibada. Dini yetu ya Kiislamu ni dini ambayo imebebwa na ibada mbalimbali. Kila pale masiku yanapokwenda mbele, tunahama kutoka katika ibada moja na kwenda katika ibada nyingine. Miezi miwili iliyopita tulikuwa katika ibada ya Ramadhani. Tumemaliza ibada ya Ramadhani, tumeingia na tunaingia katika ibada ya Hijja. Baada ya ibada ya Hijja inakuja tarikhu Historia na tarikhi ya kuhama mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Wa idha jaa rabiul awwal nahtafilu bimaulidi rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Ikifika mfungo sita tunashereheka kwa ajili ya kuzaliwa Sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Wa idha jaa shahru rabi wa idha jaa shahru Rajab natadhakar wa nadhkur almu'jizata alkhalida, huwa almu'jizatu alisra, hiya almu'jizatu alisra wal mi'raj. Ukifika mfungo 10 tunakumbuka ule muujiza wa milele aliyosafirishwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam min baiti llahi alharam ila albaiti alaqsa ila alalam alulwi. Kwa hiyo Waislamu, mwaka mzima tunazungukwa na matukio makubwa. Leo hutuba yetu ala al-ikhtisar biwasfi wajiza, kwa ufupi sana tutazungumzia ibada ya hija. Limadha? Liannana fi al-ashhuri al-hajj, kwa sababu sisi tumo ndani ya miezi ya hija. Allah subhanahu wa ta'ala yaqul al-hajj ashhurun ma'lumat faman farada fihinna al-hajja fala rafatha wala fusuqa wala jidalan fil hajj. Ibada ya hija ni ibada ina miezi maalum. Sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wasallam hinama yufassiru hadhihi al-aya faqala Shawwal wa Dhul-Qa'da wa ashrun min Dhil-Hijja au wa ashrun min Dhil-Hijja. Miezi ya ibada ya hija ni miezi mitatu. Unapoingia mwezi wa mfungo mosi, tayari miezi ya kuhirimia na kufanya maandalizi kwa ajili ya ibada ya hija imeshafika. Mfungo mosi, mfungo pili na siku 10 za mwezi wa mfungo tatu. Baadhi ya ulama wanasema mwezi wote wa mfungo tatu. Kwa hiyo tupo katika kipindi cha watu wengine wenye uwezo wanafanya maandalizi kwa ajili ya kwenda kutekeleza ibada ya hija. Walhajju kama naarifu ruknun min arkani lislam, kama tunavyojua ibada ya hija ni nguzo katika zile nguzo tano za Uislamu. Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu anasema, sami'tu Rasulullah sallallahu alayhi wasallam yaqul bunya al-islamu ala khams. Sayyidina Umar anasema nimemsikia Sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wasallam anasema dini yetu hii, Uislamu huu umejengwa katika misingi mitano. Walbaitu bila imad fala baita, nyumba kama haina nguzo si nyumba. Dini hii nguzo zake ni tano: shahadatu an la ilaha illa Allah wa anna Muhammadan rasulullah. Ya kwanza ni kushuhudilia ya kuwa hakuna mola anayestahiki kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah, na kushuhudilia ya kuwa Muhammad sallallahu alayhi wasallam ni mtume wa Allah. Na ndiyo maana mwenyewe Mtume sallallahu alayhi wasallam mara kwa mara alikuwa anawaambia masahaba, jaddidu imanakum bila ilaha illa Allah, mara zote ifanyieni upya, irinyuni, ifanyieni upya imani yenu kwa kutamka biqauli la ilaha illa Allah. Muislamu hatakiwi katika maisha yake, inapita siku, inapita wiki, unapita mwezi, hajatamka la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Ya pili, iqamu sala. Uislamu umejengwa kwa kutekeleza sala. Hii nguzo ya kwanza ni ruknun qawliya, ni nguzo ya maneno, unasema tu. Nguzo ya pili ni ruknun badaniya alfi'liya, ni nguzo ya kimwili. Mwili ndio unaoswali, unarukui, unaitadili, unasujudi. Nguzo ya tatu itau zakat, kutoa zaka, na hii ni ruknun maliya, ni nguzo ya mali. Bila ya mali huwezi kutoa zaka. Na hii ni kutaka kusema kwamba Uislamu hauzingatii kwamba ibada ya kuswali tu, ya kutamka la ilaha illa Allah, watu wakaacha kutafuta pesa kwa ajili ya kutoa zaka. Wapo watu wanafikiria kwamba Uislamu sio kushughulika na mali. Tusiposhughulika na kutafuta mali, maana yake hatutoweza kutoa zaka, hatutoweza kusaidiana, kwa sababu zaka msingi wake mkubwa ni kuondosha umaskini na ufakiri kwa wanadamu. Kwa hiyo hapa tuna rukun almali, nguzo ya kimali. Ijapokuwa Uislamu tunadhania kwamba wewe shekhe, hela ya nini bwana? Kuna watu wanaona kwamba ukiwa shekhe, ukiwa kiongozi wa dini usishughulike na hela, sio jambo lako. Nguzo ya tatu, saumu Ramadhani. Hapa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndani ya nguzo hii ametengeneza utaratibu wa uadilifu. Funga ambayo inafungwa na watu wote wakati mmoja, hata yule mwenye uwezo ambaye yeye hana tatizo la njaa kwa uwezo wake, ikifika Ramadhani na yeye aonje machungu ya njaa, ili pale asiyekuwa na uwezo anapomuomba amsaidie, atajua kwamba huyu ndugu yangu amekwama, kwa sababu njaa machungu yake anaijua. Lakini nguzo ya tano ndiyo iliyokuwa katika maudhui yetu, hijju baitillahi alharam. Katika foundation hii ya Uislamu, katika nguzo tano hizi za Uislamu, nguzo mbili lazima mali, alhajj wa zaka, hija na zaka. Lakini unaweza ukaona kwamba sehemu kubwa ya Waislamu hawaendi kuhiji, hatuendi kuhiji. Ni dalili kwamba sisi hatuchapi kazi na wala hatutafuti pesa. Na ukimkuta mtu katika watu 10 ameenda hija, amefadhiliwa na Muhindi. Wanasema tumeletwa duniani kusaidia, sio kusaidiwa. Al-aslu, asili ni kusaidia, sio kusaidiwa. Asili ni kutoa, sio kupokea. Wapo watu wengine Waislamu wanahangaika katika maofisi mbalimbali, bwana Sheikh, mimi sijaenda hija, nitapata tiketi. Unatakiwa wewe utafute mali. Sayyidina Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema, inna awwala baitin wudi'a lin-nasi lalladhi bi Makkah mubaraka wa hudan lil-alamin fihi ayatun bayyinat maqamu Ibrahima wa man dakhalahu kana amina walillahi 'ala an-nasi hijjul baiti man istata'a ilayhi sabila. Inna awwala bait, nyumba ya mwanzo, nyumba ya kwanza, wudi'a linnas, iliyowekwa kwa ajili ya watu, lalladhi bi Makka, ni ile iliyokuwa kule katika mji wa Makka. Wameita Makka, ulama wanasema imeitwa Makka kwa sababu wanaofika pale wanatokwa na michozi kwa ajili ya ibadati. Na tafsiri nyingine imeitwa Makka kwa sababu wale majababira, wale watemi wa kiulimwengu wakifika pale wanakuwa ni madhalili. Katika ibada ya hija hakuna waziri wala hakuna rais wala hakuna mbunge, watu wote wanakuwa sawa sawa tu, hufata, wakiwa peku peku, na kama wanavaa viatu ni yeboyebo tu, sio viatu vya fahari, ikawa watu wanaonesha uwezo, nguo zote za aina moja na kauli wanayoitamka ni ya aina moja, labbaik allahumma labbaik, innal hamda wan ni'mata laka wal mulk la sharika laka labbaik. Inna awwala baitin wudi'a linnas lalladhi bi Bakkah, nyumba ya mwanzo, msikiti wa kwanza uliowekwa kwa ajili ya watu kufanya ibada ni ule uliokuwa Makka.
Ndiyo qiblatul muslimin, ndiyo qibla cha Waislamu, ndiyo mahbitul wahi, ndiyo maulidu Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam, ndipo pahala palipoteremka wahi na Qur'an, na ndipo pahala alipozaliwa Sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Allah katika kueleza sifa ya msikiti huu, sifa ambazo hazimo katika misikiti mingine, fihi ayatun bayinat, ndani yake kuna alama zinazoonesha uwezo wa Allah. Moja katika alama hizo maqamu Ibrahim. Kuna maqamu Ibrahim. Kwa nini maqamu Ibrahim? Maqamu Ibrahim, hili ni jiwe kavu, gumu, jiwe sio dongo, jiwe ambalo Sayyidina Ibrahim alayhi salatu wassalam alipokuwa anajenga Al-Kaaba yeye na mwanawe Ismail, baada ya Kaaba kunyanyuka juu, alilazimika apate kitu kama jukwaa apande juu yake ili akamilishe ujenzi wa Kaaba. Sasa jiwe hili gumu kavu, Sayyidina Ibrahim alayhi salatu wassalam aliposimama likaacha athari ya nyayo zake, ndipo panapoitwa maqamu Ibrahim. Na hiyo alama mpaka leo ipo. Kwa wale wanaokwenda hija, wakifika pale wanatakiwa wasali rakaa mbili, rakaata tawaf. Ulama utasawufi wanasema ile ni tabarruk, ni kupata baraka katika lile eneo ambalo alisimama Nabii Ibrahim alayhi salatu wassalam. Na pia moja na hikma zake zingine ni kutaka kuonesha kielelezo cha mtu aliyejenga ile Kaaba. Ukisoma ndani ya Qur'ani, Allah anasema wa idh yarfa'u Ibrahimu alqawaida min albayti wa Ismailu rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim. Kwa lugha nyingine kwamba Al-Kaaba mwenyewe ni Ibrahim na Ismail alayhi wassalatu wassalam. Sasa Allah baada ya kutaja msikiti huu na sifa zake zilizomo, akamaliza kusema walillahi ala nnasi hijjul bait. Walillah lamu tahqiq wal milk, ni haki ya Allah ala nnas, iliyowajibu kwa watu, hijjul bait, kwenda kuhiji al-Kaaba. Albaiti hapa sio nyumba, ni al-Kaaba, kwa sababu moja ya majina yake al-Kaaba, Baitul Atiq, Makka, Bakka, hayo yote ni majina ya msikiti ule. Allah ametutaka kwenda kuhiji, walillahi ala nnas, ni haki ya Allah iliyowajibu kwa watu wote. Neno annas ni alil istighraqia, kuonesha kwamba watu wote wanatakiwa kwenda kuhiji, lakini baadaye akaleta takhsis, man istataa ilayhi sabila, wamevuliwa watu wengine. Usiyekuwa na uwezo usipite ukaombaomba ili upelekwe hija, kwa sababu hija inataka uwezo. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameleta takhsisi baada al-umum, walillahi ala nnasi hijjul baiti man istataa. Kama uwezo hauna, maana yake wewe huwajibiki kuhiji. Na istitaa ipo katika sura mbili. Sura ya kwanza istitaatul maliya, uwe na pesa, uwe na uwezo wa kipesa kwa mujibu wa nchi yako unayotoka, uangalie kusafiri kutoka hapo ulipo mpaka Maka kiasi gani. Lakini istitaa ya pili, afya yako iruhusu. Na ndiyo maana sheria ya Kiislamu, ibada pekee ambazo zinazokubali mtu mwingine kufanya badala ya mtu mwenyewe ni ibada ya hija na ibada ya kutoa zaka. Zile ibada malia zote unaweza ukamwakilisha mtu, bwana nenda kanitolee zaka yangu, bwana nenda ukanihijie, lakini sio funga, sio swala. Huwezi mtu akasema na adhuhuri ya leo nimechoka, kaniswalie bwana, au mwezi huu wa Ramadhani hebu tufanye bajeti, futari yako shilingi ngapi? Mwezi mzima itakuwa ni 200,000 300,000, basi pesa hiyo nifungie. La, hizi ibadatul badania zote unatakiwa utekeleze mwenyewe, Lakini ibada za mali kama vile hija, kama vile zaka, hizi ni ibada ambazo mtu anatakiwa anaweza akamwakilisha mtu mwingine. Sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wasallam alimkuta mmoja katika masahaba zake anasema, labbaika bishubruma, labbaika bishubruma, Mwenyezi Mungu nimekuitikia kwa ajili ya kumhijia Shubruma. Mtume sallallahu alayhi wasallam akamuuliza yule mtu, wewe umekuja kuhiji kwa ajili ya Shubruma, wewe mwenyewe umehiji? Sema hapana ya Rasulullah, sijahiji. Sema anza wewe kwanza, hirimia, tekeleza ibada ya hija wewe, alafu sasa mwaka unaofuata utahiji kwa ajili ya kumhijia mtu mwingine. Hapa ina maana kwamba ibada ya hija, kama mtu anakwenda kumhijia mtu mwingine, sharti lake kwanza, huyo anayekwenda kumhijia mtu yeye kwanza awe amehiji. Amehiji yeye, anaweza akamhijia baba yake mzazi, anaweza akamhijia mama yake mzazi, na hawa katika sheria ndiyo watu wa kutangulizwa. Kama mtu ana mali ameenda hija akapata uwezo, lakini baba yake hajahiji, mama yake hajahiji, aende akahiji kwa niaba ya baba yake, aende akahiji kwa niaba ya mama yake. Kwa ndugu zangu Waislamu, hii ni nguzo ya tano katika zile nguzo kuu za Uislamu. Yawezekana mtu mwingine akawa uwezo wa kwenda hija anao, lakini akajikuta kwamba yeye hana uwezo, kwa sababu uzoefu unaonesha kwamba inawezekana kabisa kuna mtu yeye amejitosheleza katika kila jambo, lakini nafsi yake inasema mimi sina uwezo. Wakati mwingine tunashuhudia hata magomvi misikitini, imeletwa tende ya sadaka, huyu mtu anamiliki milioni 2, 3, 4, lakini anasukumana kwa ajili ya ile tende ya msikitini, pengine nusu kilo. Kwa hiyo ibada ya hija ni ibada muhimu na ina falsafa zake. Tumwombeni Allah Subhanahu wa Ta'ala atupe uwezo kwenda kutekeleza ibada ya hija. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa'adhin fi nnasi bil hajji ya'tuka rijala wa ala kulli dhamirin ya'tina min kulli fajjin 'amiq liyashhadu manafi'a lahum wa yadhkuru isma Allah fi ayamin ma'lumatin ala ma razaqahum min bahimatil an'am. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil 'azim wa nafa'ani wa iyyakum bima fihi min al-ayati wadh-dhikril hakim. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillahi Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa sahabatihi wa man wala, amma ba'd. Sayyidina Ibrahim alipokamilisha jengo hili la Kaaba, Allah akamwambia waite watu, ita watu waje kutekeleza ibada ya hija. Nabii Ibrahim akashangaa, ya Rabb, Mola, sauti yangu itawafikiaje vipi? Itakuwaje iwafikia watu wote? Akamwambia, wewe waite watu, jukumu la kufikisha sauti yako kwa watu ni langu mimi. Kama vile Mtume sallallahu alayhi wasallam katika ghazwatu Badri alipokuwa anawarushia mchanga mushriki Maka, kiasi ambacho ukawa unawafanya wasione na wanashambuliwa. Kofi moja la mchanga linamfika kila adui. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ili kumuondosha kibri mtume wake, akamwambia usidhanie kwamba ule mchanga uliowafikia ni kwa sababu ya nguvu yako, la, wama ramaita idh ramaita walakinna Allaha rama. Wewe ulikuwa unarusha. Sasa ili kufika machoni watu wakawa wanaanza kupangusa hukuwa wewe. Kwa hiyo hapo Sayyidina Ibrahimu akaambiwa waite watu, waadhin fi nnasi bilhaji yatuka rijala, watangazie watu ibada ya hija, watakujia watu hali ya kuwa wanatembea kwa miguu. Neno rijala ni ismu hali, sababu wanasema aljumlatu ba'da an-nakirati sifat wa ba'da al-ma'arif ahwal. Waadhin fi nnasi bilhaji yatuka rijala, Ibrahimu watangazie watu waite kuja kufanya ibada ya hija, ya atuka rijala, watakuijia watu hali ya kuwa wanatembea kwa miguu, sio rijala watakujia wanamume. Ukisema watakujia wanamume utasema kwamba ibada ya hija inawahusu wanamume tu, na hivyo itakuwa ni broken language, ni lugha mbovu. Sayyidina Ibrahimu akapanda katika Jabal Abi Qubais, akapanda juu ya mlima uliokuwa Makka unaitwa Jabal Abi Qubais, akasema ya ayuha nnas au ayuha nnas inna Allaha bana baitahu fahujju, enyi watu, Allah subhanahu wa ta'ala amejenga nyumba yake, na hiyo ni idafatu tashrif, ni majazi, kwa sababu aliyejenga ni Ibrahimu na wala sio Allah subhanahu wa ta'ala. Inna Allaha bana baitahu, lakini yeye ndiyo sababu Allah amejenga nyumba yake, fahujju, nendeni mkahiji. Kwa hiyo amri hii alipopewa Nabii Ibrahima, Allah anamwambia ya atuka rijalan wa ala kulli dhamirin, watakuijia watu hali ya kuwa wanatembea na watakuijia watu hali ya kuwa wanapanda wanyama, wako juu ya ngamia, wako juu ya farasi. Hii kwa mujibu wa wakati ule. Dunia ya sasa huwezi ukatoka Tanzania kwenda Maka na farasi, utamuumiza huyo farasi na inawezekana akafia njiani. Ni lazima utumie vyombo vinavyoendana na wakati uliopo. Hata kazi ya dawa ni lazima iendane na wakati. Wakati hautoshi, unatembea kwa mguu kutoka hapa mpaka Mkuranga kwenda kutoa mawaidha. Wewe maana yake Uislamu uko mbele, wewe bado uko nyuma. Wayatuka rijalan wa ala kulli dhamirin yatina min kulli fajjin amik, hawa wanyama watatoka pande mbalimbali za ulimwengu. Hikma nini? Liyashhadu manafia lahum. Moja katika falsafa ya ibada ya hija, watu wakashuhudilie manfaa yao. Kwanza, dini pekee inayowakusanya watu wake dunia nzima kwa wakati mmoja ni Uislamu peke yake. Hakuna dini nyingine yoyote ndani ya kitabu chao inayosema kwamba mkusanyike wakati mmoja sehemu moja. Kwa hiyo ukifika Maka, kama Wajapani huwajui utawajua, Wazungu utawajua, Wataliano utawajua, watu wa jinsia zote utawakuta pale. Ni moja katika manufaa, unajifunza watu walivyo na tabia zao. Lakini pale mnakuwa mko chini ya kiongozi mmoja, alijtimaa. Alhajju ibadatu lijtimaiya, hija ni ibada ya kijamii. Allah subhanahu wa ta'ala ameifanya ibada hii kwamba pale Maka kwa mwaka mzima Waislamu wakutane wazungumzie matatizo ya alalamu islamia, ya ulimwengu wa Kiislamu. Sio sehemu ya kwenda ukanywa maji ya Zamzamu ukaondoka na unarudi begi lako umeandika alhaji fulani. Mimi alhaji fulani ni jina halina maana. Liyashhadu manafia lahum wa yadhkuru isma Allah, na ili walitaje jina la Mwenyezi Mungu subhanahu. Wa yadhkur fi'lu mudari'un yadullu tajaddud al-istimrar. Ukishakuwa Maka pale hakuna habari tena ya kumtumia mke wako message, kwa sababu yadhkur, muda wote mnatakiwa pale mumtaje Allah. Na ndio maana kule alisema fala rafatha wala fusuqa wala jidala fil hajj. Ukishahirimia ibada ya hija, hata mkeo huruhusiwi kukutana naye, na sio mkeo tu, hata kama binti yako anataka aolewe huruhusiwi kuozesha, kwa sababu wewe munqati'un 'anil ibada, umejikata kabisa, umeielekea ibada. Kwa hiyo huna muda tena wa kushughulika na mambo ya kidunia, mambo ya mapenzi, mambo ya hivi. Lakini sasa mwisho ukishamaliza ibada, naam, ukimaliza ibada, kama wewe ni mfanya biashara, umeona kule kuna bidhaa, chukua. Laisa alaikum junahun an tabtaghu fadlan min rabbikum. Allah katika mwisho wa ayatu hizi za hija anasema laisa alaikum junahun, hamna dhambi, an tabtaghu fadlan min rabbikum, kutafuta riziki za Mola wenu. Madama hija imeisha, kule umekuta kuna biashara Tanzania huku unaweza ukapata faida, nunua, njoo nayo ulikuuzia watu. Huu ndio Uislamu.
Sio kwamba wewe unajikita katika ibada tu kuanzia asubuhi mpaka jioni ibada, wewe na maisha upo tofauti. Hapana, utakuwa unaishi akhira, hauishi duniani. Hapo unatakiwa uishi duniani na uishi akhira, kama vile unavyokuwa na mipango ya ibadati, na lazima uwe na mipango ya pesa, na kumiliki pesa si haramu. Qul man harrama zinata Allahi allati akhraja liibadihi wat-tayyibati min arrizqi. Hakuna zina kuliko pesa, hakuna mapambo kuliko pesa. Kwa ndugu zangu Waislamu, ibada ya hija ina falsafa nyingi, lakini tutosheke na haya tuliyoyasema. Allah subhanahu wa ta'ala autie nuru na aubariki Uislamu. Ala wasallu ala imami almuttaqin, inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli wa sallim wa barik wa an'im ala rasulina Muhammad وارض عن أصحابه أبي بكر وعمر وعثمان وعلي وجميع أصحاب رسول الله رضوان الله تعالى عليهم أجمعين. عباد الله، إن الله يأمركم بالعدل والإحسان ويقول: ألا وصلوا على إمام المتقين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين. اللهم اغفر المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات، إنك سميع مجيب الدعوات يا قاضي الحاجات. أقم الصلاة.